Ninaitwa Dr. Chris Mauki, na kama ni mara ya kwanza kufika katika channel hii, naomba nikukaribishe na nikuambie kabisa kwamba hujapotea na uko at the very right place. Yamkini unanifahamu kwa face to face au kwa mitandao. Mimi ni Chris Mauki na kukaribisha rasmi katika channel hii ambayo itakusaidia sana katika kuboresha mahusiano yako, ndoa yako, maendeleo yako, familia yako, namna unavyofanya malezi. Na kumbuka topic hizi zote zimekaa katika saikolojia na katika mtazamo mzima wa maisha yetu ya kila siku. Kama huja subscribe, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, na kama una rafiki ambaye unafikiri anaweza akabenefit na akapata faida zaidi kwa kuwa katika channel hii, basi na yeye mkaribishe ili aweze kuwa mmoja wapo wa members katika channel hii kwa kusubscribe na kubofya kitufe kile kilichoandikwa subscribe ili aweze kuwa mwana familia wa familia yetu hii. Leo naomba niruhusu nikufundishe topic ambayo itayajenga mahusiano yako na ndoa yako. Nataka nikupe mambo matano yanayoathiri tendo la ndoa kwa wanaume. Mambo matano yanayoathiri tendo la ndoa kwa wanaume. Na nikisema hivi, ninaomba kama wewe hujawahi kutazama topic inayozungumza kuhusu mambo yanayoathiri au sababu zinazofanya wanawake wakaathirika tendo lao la ndoa au wakakosa hamu ya tendo la ndoa au athari zinazoua zile tendo la ndoa la mwanamke, basi tafuta somo hilo, lipo katika YouTube channel hii, litakusaidia sana. Ukipata kule kwa mwanamke kwa nini hamu yao ya tendo la ndoa inakufa na vitu gani vinasababisha, basi utaweza kubalance na somo hili. Basi kama ninyi ni watu wa kwenye mahusiano, mtajua ya mpasayo ya mhusuyo mama na mwanamke, na mtajua ya muhusuyo baba au mwanaume, mtaweza kufahamu na kusaidiana wote kwa pamoja. Nimezungumza kwa kina kuhusu tatizo linaloitwa HSDD kwa wanawake ambalo ni ugonjwa na linaathiri sana tendo la ndoa kwao na hamu ya tendo la ndoa kwao. Leo naomba niwageukie wanaume kwa sababu watu wengi waliniomba ni baada ya kuongea na kuhusu akina mama, niangalie pia mtazamo wa akina baba. Somo hili nitalifundisha mara mbili, lakini leo katika sehemu ya kwanza nisaidie nikupe mambo matano yanayoathiri, yana nafasi kubwa sana ya kuathiri tendo la ndoa kwa mwanaume. Jambo la kwanza, ni vizuri ufahamu, labda kabla sijakwenda jambo la kwanza, ni vizuri ufahamu ziko tabia zetu za kila siku ambazo nyingine tunaziona ni za kawaida, tunazifanya mara kwa mara, we don't care, hatujali. Lakini naomba nikwambie ziko tabia ambazo zinaweza kuboresha, kujenga, kuimarisha tendo lako la ndoa, lakini ziko tabia zinaweza zikaua, zikafifisha, zikadhoofisha uwezo wako wa tendo la ndoa. Kwa ni vizuri uamue mwenyewe unataka nini. Na hizi tabia zote zipo, yamkini unaishi tabia hizi bila wewe kujijua, na zinaweza zikawa zinakuboost, zinakusaidia au zinakunyong'onyeza na kukushusha chini kabisa. Na naomba nikupe tumaini au nikupe faraja kwamba ukijikuta endapo katika hizi tabia au haya mambo matano uko uwezekano wa kubadilisha maisha yako. Sio kwamba ndio umekutwa na bomu lazima lilipuke. Hapana, unaweza ukaamua kubadilisha na kufanya tofauti na hicho nilichokuambia. Utaona mabadiliko kwa muda mfupi tu. Jambo la kwanza, tabia ya kwanza au jambo la kwanza linaloathiri sana tendo la ndoa kwa wanaume ni stress. Stress au msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo una tena, hususan msongo wa mawazo ambao ni muendelezo, msongo wa mawazo ambao unaendelea, yaani una stress mara kwa mara, yamkini sio kila siku, lakini mara kwa mara una stress. Au inaweza usiwe mara kwa mara, lakini stress zako wewe ni zile nzito, strong, ambazo zinakaa deep down moyoni mwako na kwenye akili yako na zinakutesa. Unapokuwa na stress kwa muda mrefu au msongo wa mawazo kwa muda mrefu, inaathiri ile homoni ya kuzalisha nguvu za kiume ambayo kitaalamu inaitwa testosterone. Testosterone inaathiriwa na mwendelezo wa msongo wa mawazo, na testosterone ikianza kufisha au kupungua nguvu, inaathiri kitu kinachoitwa libido. Libido ndio ile hamu, ile charge, Ile turbo yako inayokufanya ukaanza kuhisi hamu ya kufanya tendo la ndoa, ukaanza kuona mke wako na mpenzi wako anaonekana vizuri, unaanza kuhisi hamu ya tendo la ndoa. Ukimwaza unaanza kuhisi kama kuna vitu vinaamka kwenye mwili wako. Hiyo ndio libido ambayo inasababishwa na nguvu iliyoko kwenye testosterone. Sasa ile nguvu ikiisha kule, libido ni sawasawa na betri inavyoisha chaji. Tunaanza kusikia redio inaanza kukoroma na sauti inaanza kushuka na kukatika katika. Ndivyo libido inaanza kuwa. Kwa unaanza kupata kitu kinachoitwa erectile problem, uwezo wa kuamsha nguvu zako za kiume au nguvu za kuamsha uume wako. Erectile problem inaanza kupoa na unaweza ukatumbukia kwenye kitu kinachoitwa impotency, yaani uhanithi. Sasa uhanithi huu unaweza ukawa wa muda mrefu, yani mtu akawa permanent amekuwa hanithi kabisa, au ule temporary wa muda mfupi, yani kuna kipindi anakuwa hawezi, alafu anaanza kuamka tena anaweza weza, alafu tena anashuka anakuwa hawezi. Hii yote inatokana na stress ya muda mrefu. Epuka kuwa na stress ya muda mrefu. Tafuta somo linalozungumza kuhusu mbinu za kushinda msongo wa mawazo ili zikusaidie. Mbinu za kushinda msongo wa mawazo ili zikusaidie uweze kuondokana na hili tatizo. Jambo la pili ni tabia ya kukosa usingizi wa kutosha. Tabia ya kukosa usingizi wa kutosha. Ziko tafiti nyingi zimefanywa, na utafiti mmoja umefanywa na University of Columbia kule Marekani. Wamejaribu kuangalia maisha ya watu wanaolala masaa 4 mpaka 6 mara kwa mara, 4 mpaka 6. Yamkini kuna mara nyingine unalala hata masaa 2 3, lakini kama sio mara kwa mara madhara yanaweza asiwepo. Lakini kama ni mara kwa mara, mara kwa mara unalala usingizi usio wa kutosha, usingizi wa mang'amng'am, usingizi ambao umelala usiku lakini kitu chochote kikiguswa unashtuka, huo usingizi utakuletea shida kama wewe ni baba, kwa sababu utasababisha upungufu wa nguvu na uwezo wa testosterone kuzalisha ile homoni za kiume, na mwisho wa siku libido yako inapungua. Tunashuka kule kule kwenye sababu za stress, erectile problem na impotence inaweza ikakukumba vile vile. Jaribu kulala vya kutosha. Kanuni na watu wa afya wanashauri masaa 7 mpaka 8 kwa mtu mzima kuweza kulala. Mtoto anaweza kwenda masaa mpaka 9 na zaidi, lakini mtu mzima 7 mpaka 8 sio mbaya ukiweza kulala mara kwa mara. Najua kuna wengine kazi, masomo vinafanya waweze kulala masaa machache, lakini jitahidi isiwe mara kwa mara, kwa sababu unaweza kupata tatizo, pamoja na matatizo mengine ya afya, magonjwa na vitu kama hivyo, lakini pia upungufu wa nguvu zako za kiume ni athari mojawapo katika jambo hilo. Jambo la tatu ni kukosa mazoezi. Mwili wako unapokosa mazoezi ya kutosha, mwili wako unapokosa mazoezi ya kutosha, uwezo wako wa testosterone kustahimili na kuproduce ile hamu unakuwa mdogo. Na kumbuka tunasema mazoezi ya wastani. Kanuni ya afya hususan WHO, shirika la afya duniani, wanashauri at least jasho la zoezi, sio jasho la jua wala joto, jasho la zoezi ambalo linafanywa kwenye nusu saa at least mara 3 kwa wiki. Tuna siku 7 kwa wiki. Ukapiki siku zako 2 au 3 ukatoka jasho hili, una nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda magonjwa mengi, lakini una nafasi kubwa sana ya kuweza kuruhusu testosterone yako, ile betri ikazalisha chaji ya kutosha ya kuweza kuamsha libido na uwezo wako kuwa na hamu ya tendo la ndoa na hata kustahimili wakati unafanya lile tendo la ndoa. Kumbuka kuna watu wengi sana kwa kukosa mazoezi wanapata kitu kinachoitwa rapid ejaculation au early ejaculation, kwa sababu tu wanakosa stamina. Miili yao aidha ni mizito sana, wana kitambi sana, anashindwa kupata stamina ya kuweza kustahimili. Unaweza kukuta ana nguvu, testosterone level yake iko juu na ana uwezo wa kuproduce ile nguvu za kiume, lakini hana stamina kwa sababu ya aidha ni unene wake au mafuta mengi kwenye moyo. Kwa hiyo anashindwa kustahimili muda mrefu, aweze kukaa na kuchelewa kuejaculate, au anashindwa kustahimili kwa sababu viungo vyake vinachoka mapema, anapata misuli na rupture za hapa na pale kwa sababu ya umbo lake. Fanya mazoezi. Wewe ni mwanamke au mwanaume, fanya mazoezi. Kuna vitu ambavyo vitasumbua tendo lako la ndoa kwa sababu tu ya mwili wako aidha kuwa mkubwa au mwili wako kuwa na mafuta sana au mwili wako kukosa stamina. Lakini zaidi uwezo wa testosterone level yako kuproduce ile nguvu za kiume na hamasa ya tendo la ndoa unategemea pia mazoezi yako. Jambo la nne, kula vibaya, unhealthy eating, unhealthy diet. Ukiwa unakula kwa tabia isiyo njema, una uwezo wa kuathiri tendo lako la ndoa wewe mwanaume. Kwa nini? Kumbuka tafiti za kiafya zinaonyesha kuongezeka kwa mafuta kwenye mwili kunaongeza na uwezekano wa testosterone level yako kupunguza uwezo wake wa kuzalisha zile homoni za kiume. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yanatakiwa sio kwa wingi sana, yanatakiwa lakini sio kwa wingi sana, kwa sababu najua yanaleta energy, lakini yanatakiwa sio kwa wingi sana. Yanapoongezeka uwezo wako unapungua. Na ndio maana utakuja kugundua watu ambao wana miili mikubwa sana, watu ambao wana maumbo makubwa sana, watu ambao wana kilo nyingi sana, wanaanza kuzungumza kuhusu kutokufeel hamu ya tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yanapoongezeka uwezo wa testosterone level unapungua. Lakini pia vitu kama vitambi, obesity, vikiongezeka, vitu kama sukari inapoongezeka kwenye mwili itakuhatarisha ndio na magonjwa kama diabetic, lakini pia inaua kwa kiasi kikubwa uwezo wa testosterone level yako kuzalisha nguvu za kiume. Na ndio maana watu wengi wenye ugonjwa wa kisukari, kati ya vitu vinavyoathiriwa mapema kabisa katika uwezo wa miili yao ni uwezo wao wa kuona macho yao pamoja na uwezo wao wa tendo la ndoa. Na ndio maana mara nyingi watu walioathirika kisukari wanapata shida sana katika tendo la ndoa. Jitahidi kula kiafya. Tengeneza chakula chako chenye rangi tofauti tofauti. Ongeza milo ya matunda, ongeza milo ya vitu vya kijani ili uweze kujenga mwili wako. Na jambo la mwisho, jambo ambalo ni vizuri sana kwenye ndoa au kwenye mahusiano, mtazame video hii ikiwezekana ukiwa na mke wako na mpenzi wako wa kike aweze kufahamu kwamba jambo la tano, maneno ya kejeli, kauli za kejeli, kauli za dhihaka zinazoonyeshwa na kuelekezwa direct kwenye uume wako na kwenye wanaume wako na kwenye uwezo wako wa tendo la ndoa, kauli zinazotoka kwenye kinywa cha mwanamke ambaye unafanya naye au una mahusiano naye ya kimapenzi zina uwezo wa kuua nguvu yako ya hamasa ya tendo la ndoa. Na ndio maana tunasema ile temporary impotence, uhanithi wa muda mfupi, hausababishwi tu na chakula wala kukosa mazoezi. Sababu kubwa kwenye ndoa ni maneno ya kinywa, kauli za kejeli na dhihaka zinazotoka kwa mwanaume, kwa mwanamke kwenda kwa mume wake au mpenzi wake. Kauli kama wakiitwa wanaume wewe utakwenda, mtu mwenyewe hujui kufanya mazoezi, mtu mwenyewe hata nikikupa unapiga tu kelele, mtu mwenyewe hata tukiwa tunafanya uwezi. Kauli kama hizi kwa mwanamke zinaweza zikaenda zikamuumiza, lakini zisiathiri uwezo wake. Kauli kama hizi zinapopelekwa kwa mwanaume zinamuumiza na zinaathiri uwezo wake wa tendo la ndoa. Mambo haya matano yatakusaidia wewe mwanaume kuyazingatia na ili uboreshe uwezo wako wa tendo la ndoa. Kumbuka tuko kwenye mahusiano kufurahi na kustarehe. Pamoja na kwamba tunaenda kwenye starehe za nje, holiday, lunch, dinner, lakini tunahitaji pia na sisi kufurahiana. Tunafurahiana kupitia tendo la ndoa ambayo ni zawadi ya pekee ambayo Mungu ametupa kwenye ndoa. Sasa kama unapata madhara haya na unashindwa kuenjoy tendo la ndoa, what else will you enjoy? Utaenjoy nini kingine? Hakuna. Hata kama una pesa nyingi, una uwezo, unasafiri, unaenjoy nini kingine? Ninaomba tabia hizi na sababu hizi na mambo haya matano ya kusaidia kuboresha tendo lako la ndoa. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.